Naam, umewadia wakati basi wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Na katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, nianzia katika eneo la inaitwa Kimogororo ama ni Kimogoro, Kimogoro, bila shaka eneo la kule Narok, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea kule Narok, eneo la Kimogoro, ambapo basi kuna mjamaa mmoja wa hapa alijipata matatani na baba mkwe kwa kumpeleka ama kumpelekea wageni wengi siku ya kushauriana kuhusu mahari, kisha akachelewa kulipa. Yaani jamaa semekana kwamba siku ile ya kufanya mazungumzo kuhusu mahari, jamaa huyu alipeleka wageni wengi kwa baba mkwe, lakini kupeleka mahari akazubaa, akachelewa sana. Kwa hiyo baba mkwe akaamua kumzushia, anamwambia wewe, mahari kwani unaleta lini? Ulileta wageni wengi kupiga hapa wazazi kuongea mambo ya mahari, alafu baada ya kuleta wageni wengi aulipi. Kaambia wazazi wako pia. Mzee alikuwa na haki ya kumzushia kijana, lakini unapelekaje tu wageni wengi alafu kulipa ulipi haraka? Wacha hizo. Anyway, ilifanyika kule Narok, nikatoka kule nikasema Nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Isinya Kajiado. Kule Isinya Kajiado ambapo basi yasemekana kwamba kuna kioja kilizuka katika ploti moja mtaani hapa Isinya, ambapo basi wapangaji wawili waliporukiana na kutwangana, mmoja alipomnyima mwenzake funguo za mlango amfungulie mpenzi wake aingie. Unajua kuna mnaishi pale, unajua kuna ile funguo ya gate. Gate. Kwa hivyo mmoja akamkazia mwenzake funguo, akamwambia suko na yako, na kumbe yule alikuwa amedisplace yake. Kwa hivyo akakataa. Na kumbe anapokataa hivyo ikaonekana huyu jamaa kumbe ni mpenzi wake alikuwa amekuja kumtembelea na ako nje kwa gate. Kwa hivyo jamaa anamkazia kwa nini ufunguo tu? Ufunguo tu. Imagine funguo ya gate. Watu wakaanza kutandikana mangumi. Wanaume. Ai. Wanaume. Hapana. Juu ya funguo. Eneo la wapi? Isinya Kajiado, semi kitu. Nivuke basi moja kwa moja mpaka eneo la Kericho mjini, ambapo sikufika kule Kericho mjini, yasemekana kwamba kuna mzee mmoja wa hapa alitimua jamaa mmoja aliyehamia chumba cha bintie na wakaanza kuishi kama mme na mke ili hali hawajaoana kirasmi. Duru zinasema kwamba jamaa huyo alikuwa mpangaji tu katika ploti hiyo, na basi wakati huo aliamua kuhamia kwa nyumba ya mwanadada huyo, wakaishi kama mume na mke. Yaani swala najiuliza pale, kweli walikuwa wanapendana ndio hiyo ni kuoana kama stay, ama huyu jamaa alishindwa kulipa rent na akaona ai, juu huyu mpanga huyu ni mtoto wa mdosi, kwa hivyo sitaki kulipa rent, angalau niende nipate favors kwa mdosi. Ama vile vile pia alitaka kuishi kwa nyumba ya huyu mwanadada free of charge. Is it cause of circumstances ama walipendana cha ukweli? Sijui. Kwa hivyo ikabidi mzee mwenyewe akasema hapana, akawafurusha. So sijui. Anyway, sio ngoja tu, kuwa mpole, kuwa mpole. Anyway, semi kitu. Ni katika zile pita pita za kwangu, sema sana nami pale zaidi tunapozidi kwa moja ni juza lipi nimekubamba zaidi. Ndivyo mambo yalivyo kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Now, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu weka comment yako hapo chini, copy the link and share, alafu click a thumbs up, nitakuwa vyema zaidi. God bless you napozidi pamoja. Kwa hivyo subscribe. Haya, tuendelee huko. Naam, tuelekea pale ukingoni, penda msikilizaji, muda unami kupata kuendelea zaidi. Tupate kujua wimbo wa siku upi leo. Kwa wale ambao wamechagua wimbo kwa leo, basi tupate kujua mambo vipi. Wana team Facebook, wana team Twitter, wote kwa ujumla. Ila team Twitter unajua tutasema oh, ilikuwa na ikawa, lakini usitie shaka. Lakini nashukuru kwa wote ambao wamekuwa pamoja nami. Tuadiane hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka timu hapo mwendo wa saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza akiwa pamoja na Helen pale, wakiwa basi wanafanya mambo kwa pamoja na mwenzake pale na Hilda, I mean, akiwa pamoja na Hilda pale wakifanya mambo kwa pamoja kwenye kipindi cha Mixed Flavors. Na kisha baada pale mwendo wa saa 10 utakuwa na mwenzangu Caspin Oresi akiwa pamoja na Msilivi katika kile kipindi cha Mavuno. Mungu atende wema zaidi. Kwa hivyo kesho tupatane ikiwa ni siku ya Tuesday, tupate kujua mambo yatakuwaje, tuzidi kuenenda kwa pamoja zaidi na zaidi kwenye viji mambo, mazungumzo bayana, pita pita za kwangu na kadhalika. Tupatane hapo kesho kwenye Hosana Macheo tangia mida saa 11:30 hadi saa 3 Unusu majira ya Afrika Mashariki. Ikiwa basi naona saa 3:30 yaelekea pale majira ya Afrika Mashariki, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe wakati nitakuwa nakupa kibao ambacho umekichagua kama wimbo wa siku asubuhi ya leo. Toka kwangu hapa VMM, nawapenda zaidi, kuwa na siku njema, au sio? Chaguo lako kwenye wimbo wa siku.
96.3 Biblia Husema Broadcasting, Eldoret. Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana.
Naam, nashukuru sana tunapozidi pale kwa pamoja. Nashukuru Mungu akutende wema kwa wote ambao basi wameweza kutune in. Mungu azidi kuwatenda wema, na nikumbusha tu kwamba wakati umetune in, kumbuka kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiclick tu hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na moja kwa moja basi utakuwa basi umesha jiunga pamoja na familia kubwa hii kwenye mtandao wa YouTube. Na baada ya pale ukifanya hivyo bila shaka wakati wowote ule tunapoenda live ama tukiupload chochote utakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account ambayo umeweza kupeana pale. Na kando na hayo pia weka comment yako hapa chini, nijuze unatizama ukiwa wapi, semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nijuze tu unatizama ukiwa wapi, na vile vile pia comment yako kuhusiana na lipi limekubamba zaidi. Je, ni ile la baba mkwe kule Narok ambaye ameambia jamaa ulikuja na wageni wengi na kierere nyingi alafu kulipa mahari unachelewa. Sijui kama ni hilo limekubamba pia, feel free kusemezana nami pale. Vile vile pia lile la kule Isinya Kajiado, jamaa wanatandikana juu ya Funguo wa gate. Really? Wanaume? Hapana. Hiyo tabia chwara. Anyway, kama ni hilo pia semezana nami pale nijuze ni hilo. Alafu baada ya pale weka comment yoyote tu nijuze kile ambacho ungependa kunijuza, then baada ya pale copy the link hapa juu and share. Na vile vile pia feel free kusemezana nami, una copy the link and share, alafu nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo na click kwa hiyo thumbs up moja kwa moja utakuwa umelike nini yetu hapo, ujumbe wetu, video yetu hapo, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo nirudie tena, make sure umesubscribe, click kwa neno subscribe kwa hapa chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ili ukuwe notified every other time tukienda live. Alafu baada pale weka comment yako hapa chini nijuze lipi limekubamba zaidi na unatizama pia ukiwa wapi na kadhalika. Alafu baada ya pale copy the link, kuna link hapa juu and share, ama vile vile pia weka copy the link and share, ama nikujuze tu kwamba nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala, kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, eneo ambako niliweza kufika. Nashukuru sana, zidi kusemezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Uzuri ni kwamba wakati unapotumiwa email, kwa wale ambao wameclick subscribe alafu akaweka Gmail account yao kama waliulizwa, alafu waweke notification bell, ni kwamba unapotumiwa ile ya kuambia kwamba email ya kuambia kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna kitu kimeuploadiwa, unaambiwa topic ya kile kimeuploadiwa, unaambiwa, unatumia mpaka link. Kwa hivyo huna kazi ya kutafuta tena kwa YouTube ndio upate. Kwa hivyo una topic, link, alafu wanakupa mpaka unatumia, na wakati huo inarahisisha kwamba wakati unataka kutafuta video hiyo una click kwa hiyo link inakupeleka penye video iko moja kwa moja. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, alafu make sure umeweka comment yako pale na kadhalika. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe, eh?